Ama ikiwa miji hiyo miwili ni mbali, basi wale waloona watafunga na wale ambao kwamba hawajaona hawatofunga. Kwa nini asema hivyo al-Imam Shirazi? Asema lima rawa Quraib, kwa ile hadithi ambayo kwamba imepokewa na Quraib, hadithi ambayo kwamba tushaitaja, alipokuja kutoka Sham akamweleza Ibn Abbas, Ibn Abbas asifate muandamo wa Sham, akaendeleza na ule ule muandamo wao pale Hijaz. Lima rawa Quraib. Haya ni maneno ya al-Imam Shirazi, mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu. Vile vile al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake mashuhuri Al-Majmu' amenukuu maneno kama haya. Vile vile Ibn Hajar Al-Haytami katika fatawa yake amenukuu maneno kama haya. Al-Imam Al-Mawardi katika kitabu chake maarufu Al-Hawi amenukuu maneno kama haya. Al-Imam Ar-Rafi'i katika kitabu chake Fath Al-Aziz amenukuu maneno kama haya, na wanazuoni wengi wengine wa Imam Shafi wote wametaja maneno kama haya kuwa kuna ikhtilafu al-matali. Hii ni madhehebu ya tatu. Tukija katika madhehebu ya nne, maarufu kwa al-Imam Ahmad amekataa ikhtilafu al-matali. Hilo jambo ni maarufu kwa yeye mwenyewe al-Imam Ahmad amekataa ikhtilafu al-matali, lakini katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Ahmad wako ambao kwamba wamekubali ikhtilafu al-matali katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Ahmad na wakamrudi imamu wao katika masala hayo. Tutataja maneno ya moja katika fuqaha wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, naye ni shekhe maarufu anayeitwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, ni kitabu maarufu Fatawa Ibn Taymiyyah ama Majmuu al-Fatawa, amesema Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, mas'alatu ru'yati ba'd al-biladi ru'yatan lijami'iha fiha ittirabun, mas'ala ya kuwa baadhi ya miji wakiona ndio tayari ni mwandamo wa miji yote duniani. Haya ni masala ambayo kwamba yana mchanganyiko ndani yake, yana kugongana. Kwa nini Ibn Taymiyyah unasema hivyo? Asema fa innahu haka Ibn Abdul Barri, hakika Ibn Abdul Barri ametoa hikaya ama ameeleza al-ijma, kuwa kuna ijma'i ala anna al-ikhtilafa fima yumkinu ittifaqu al-matali'i fihi, kuwa kuna ikhtilafu ala anna al-ikhtilafa, kuwa kutofautiana katika miji ambayo kwamba yaweza kuwa katika matla'i moja. Fa amma ma kana mithlu al-Andalus wa Khurasan fala khilafa annahu la yu'tabar. Al-Imam Ibn Taymiyyah asema miji ikiwa yako katika matali moja, basi kwa ijma'i ni lazima wafatane, madamu wapo katika matla'i moja, ni mutaqaribaini, lazima wafatane katika kufunga. Lakini miji inapokuwa ni mbali mbali kama Khurasan na Andalus, ni sehemu mbali, hii iko huku upande za Fursi na hii nyingine iko huku upande wa Spaini, ni sehemu mbali, wanatofautiana kwa masaa mingi na kwa degrees nyingi. Watu kama hawa kwa umbali kama huu, al-Imam Ibn Taymiyyah asema fala khilafa, hakuna khilafu. Yasikize vizuri maneno ya Ibn Taymiyyah, fala khilafa annahu la yu'tabar, hakuna khilafu kati ya wanazuoni kuwa halizingatiwi hilo. Yani wakiona Khurasan hawa watu wa Andalus hawawajibiki kufunga, na wakiona watu wa Andalus watu wa Khurasan hawawajibiki kufunga kwa sababu ya umbali wa sehemu hizi mbili. Yani Ibn Taymiyyah anatueleza kuwa kuna ijma kati ya wanazuoni kuwa sehemu zikiwa mbali basi mwandamo wao hauwezi kuwa ni mmoja. Maneno haya ametaja Ibn Taymiyyah akihakikisha na akitilia taukidi ijma'i ambayo kwamba ameinukuu Ibn Abdul Barri katika kitabu chake Al-Istidhkar. Huyu ni Ibn Taymiyyah, amekhalifu kauli ya al-Imam Ahmad Na baada ya kuzungumzia masala kama haya akaashiria maneno mingi, akasema al-Imam Ahmad yeye ametegemea hadithi ya yule Arabi, yule mbedui aliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka mashambani, akamwambia Rasulullah, mimi nimeona mwezi. Mtume akamwambia tashhadu an la ilaha illa Allah, ushuhudie kuwa hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipojua yule bwana ni Muislamu, basi akamwambia ama akaamrisha watu wafunge siku inayofuatia. Kwa hadithi ya huyu Arabi ndiyo al-Imam Ahmad ibn Hanbal akasema hakuna tofauti ya miandamo, lakini ndiyo mafuhumi hayo ya Imam Ahmad Ibn Taymiyyah, hakuna tofauti ya miandamo. Hii hadithi ya Arabi ni hadithi ipo, ni sahihi, kwa kuna mbedui alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia nimeuona mwezi. Mtume akamwambia washuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu? Akasema naam, ama akashuhudia. Almuhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akahakikisha kuwa huyu bwana ni Muislamu, basi akaamrisha watu wafunge. Kwa hadithi kama hii ndio al-Imam Ahmad ibn Hanbal ameshikilia kuwa hakuna ikhtilafu al-matali', na ndio dalili kubwa ya ndugu zetu wanaofuata mwezi wa kimataifa. Ibn Taymiyyah anaradi masala kama haya, anasema kwanza, hadithi ya Arabi, huyu bwana atoka mashamba ya Madina, hakutoka mbali, alitoka katika mashamba ya Madina. Ina maana alitoka katika ile miji ama vitongoji ama vijiji viliokuwa karibu na Madina. Na la kujulisha hilo, mimi sitoi maneno yangu, naeleza bado maneno ya Ibn Taymiyyah katika fatawa yake. Ibn Taymiyyah asema la kujulisha kuwa huyu bwana alikuwa hatoki mbali, ni kuwa ilikuwa ni chini ya masafa ya kukusuru swala, kwa kuwa huyu bwana baada ya kuona mwezi akakimbia mpaka Madina akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ina maana ni siku ile ile ndo alifika. Kufika kwa Mtume, Mtume akatangaza kesho kufungwe. Ina maana siku ya pili ilikuwa haijaingia bado, ni usiku ule ule aliuona mwezi. Sasa wewe piga mahesabu kwa namna ilivyokuwa wakati ule, vipando ni ngamia, farasi, tuseme ametoka mbali, hiyo umbali huo utakuwa ni gani aweze kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule ule mpaka kutangazwa mwezi wa siku ya pili. Sema amepanda kipando cha haraka kabisa farasi, sawa, ametoka mbali, tuseme ni Malindi kilomita 120 kuja kufika paka Mombasa. Farasi anachukua muda gani mwendo huo? Kwa hivyo namna utakavyopiga, Al-Imam Ibn Taymiyyah aeleza namna itakavyokuwa, huyu bwana alikuwa hatoki mbali, atoka mji wa karibu, na ndio maana akaja pale, kwa sababu miji ya mbali watu walikuwa wakichukua miezi kusafiri, na ukienda haraka basi unachukua masiku kadhaa, sio masaa. Kwa hivyo madamu huyu bwana amechukua masaa mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana ulikuwa ni mji wa karibu, na mji wa karibu kwa wanazuoni ambao kwamba uko katika matlai moja na ule mji ulioona wanafata, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua shahada yake huyu bwana na akamrisha watu wafunge. Sio kuwa huyu bwana alikuwa anatoka mbali, kuwa ni mji ambao kwamba una ikhtilafu al-matali. Na ikhtilafu al-matali kama tulivyosema tutakuja kuashiria, lakini kwanza tuangalie hizi aya na ahadithi zilizoko ama zinazotumika katika masala haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia kati yenu mwezi basi aufunge. Hii ndio tafsiri ya aya, sio utakapoonekana ufungwe ama atakayeuona basi watu wote wafunge. La, tabiri ya Mwenyezi Mungu iko wazi kabisa, faman shahida, yule atakayeona, anayezungumziwa nani? Ni mwenye kuuona mwezi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, amri imekuja kwa yule yule alioona, atakayeona mwezi kati yenu nyinyi au funge huo mwezi. Mwenyezi Mungu hakusema fasumuhu, basi ukionekana fungeni. Ingekuwa hivyo pengine tungesema mwezi ni mmoja ama mwandamo ni mmoja dunia nzima, lakini amri ilipokuja faliyasumhu, imekuja ikaelekezwa kwa yule yule ambaye kwamba ameuona ule mwezi. Ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam liruyatihi wa aftiru liruyatihi, hii inafasiriwa makosa hii hadithi.
Sema sumu.
Watu wanasema sumu liruyatihi, fungeni utakapoonekana mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni utakapoonekana mwezi. Sio kokote kuonekana mwezi ndo kufungwe. Fi'li hapa haikuja kwa majihuli, imekuja kwa maalum, yani fungeni mtakapouona, sio kwa kuonekana. Nafikiri kuna tofauti kubwa sana hapa. Ukisema fungeni kwa kuonekana mwezi, ina maana kokote utakapoonekana mwezi, lakini fungeni kwa kuuona mwezi ina maana pale mtakapouona nyinyi mwezi fungeni. Na tafsiri hii ninayosema mimi ni tafsiri ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameitaja katika hadithi nyingine, na siku zote hadithi huwa zafasiri hadithi. Yani ikiwepo hadithi ya kufasiri hadithi mwenzake, hatuwezi kuja mimi na wewe tukabadilisha tafsiri ya hadithi kwa mafhumi zetu. Mtume katika hadithi nyingine asema idha raaitumul hilala fasumu, mkiuona mwezi basi fungeni. Sio ukionekana, mkiuona mwezi. Nafikiri tofauti ni kubwa. Hadithi imeweka wazi hii. Idha raaitumul hilala, mkiuona mwezi, fasumu, basi fungeni. Wa idha raaitumuhu, na mkiuona huo mwezi, faaftiru, basi fungueni. Hadithi iko wazi kabisa kuonyesha kinachokusudiwa ni kuonekana mwezi, ni kuona mwezi, sio kuonekana. Khitabu katika alhadithi sharif hapa inaonyesha kuwa kila watu wanahutubiwa na khitabu kama hii, yani kila sehemu wana khitabu yao haswa, sio khitabu yani kwa watu wote. Ina maana utakapouona sehemu yenu, mtakapouona mwezi basi munafunga. Na inapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha kufunga kwa kuona mwezi, ina maana kuwa haifai kufunga itakapokuwa hatujauona. Kama wanavyosema wanazuoni wa usulul fiqh, al-amru bishay'i nahyun an dhiddihi. Unapoamrishwa kitu ina maana unakatazwa kinyume chake. Kwa hivyo tunapoamrishwa kufunga kwa kuona, ina maana ikiwa hatukuona hatufai kufunga. Ndiyo maana ya hadithi. Alafu katika al-aya al-karima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ametueleza nyakati za kuanza kufunga na za kumalizika kufunga. Yani alfajiri ndio mwanzo wa kuanza kufunga, magharibi ama kuzama jua ndio mwisho wa kufunga. Kama vile kulivyoelezwa nyakati za kuanza siku, vile vile kumeelezwa nyakati za kuanza mwezi, hakuna tofauti. Na kama vile tunavyotofautiana katika kuanza ile siku, wengine wanaanza sahihi, wengine bado kwao sahihi usiku, wengine washafike jioni wakaribia kufuturu. Kama vile kunavyotofautiana alfajiri, kama vile kunavyotofautiana kuzama jua kati ya sehemu na sehemu nyingine, basi na vile vile miandamo ya mwezi pia inatofautiana katika kuanza siku kuna tofautiana, na katika kuanza mwezi vile vile kuna tofautiana. Alafu mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kusema fungeni mtakapouona na fungueni mtakapouona, mwisho akasema fa in ghumma alaikum, ikiwa kutakuwa na kiwingu. Amefasiri katika riwaya nyingine ni fa in hala bainakum wa bainahu sahab, kukiwa na kiwingu kati yenu na kati ya mwezi, basi fa akmilu al-iddata 30, kamilisheni idda ya Ramadhani ambayo kwamba ni siku 30 ikiwa hamtouona. Hii inaonesha kuwa kila watu wanahutubiwa na sehemu walipo, kwa sababu ingekuwa inapoonekana kokote watu miji yote ifunge, basi tusingeambiwa kutakapokuwa na kiwingu, kwa sababu ni vigumu kupatikana kiwingu dunia nzima iwe watu hawatouona kila sehemu. Na siku zote wanazuoni wasema alkalamu biakhirihi, Maneno ni kwa mwisho, yani tusichukue mwanzo wa hadithi tukafasiri utakapoonekana kokote tufunge, ambapo mwisho unavunja maana kama hii. Na kusema kuwa ni kokote utakapoonekana watu dunia nzima wafunge, hiyo ni taamim, itakuwa tunafanya tunakusanya miji yote, na taamim kama hiyo haipo katika hadithi wala haipo katika hii aya. Yani ina maana lazima tulete takdiri katika hadithi ndio iweze kujulisha hiyo taamim. Lazima kupatikane takdiri, yani useme limutlaqi ru'yatihi, yani kokote itakapoonekana, au walau fi mawdhi'in wahidin, hata kama ni sehemu moja. Itabidi tukadirie maneno kama hayo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wanazuoni huwa wanatuambia al-aslu adamu takdir, asli ni kutokadiria. Ya nini ujisumbue uende ukakadirie? Na asli ni kutokadiria. Kwa hivyo vile vile ilivyo, kila sehemu wafate mwandamo wao, ndiyo madhhabu ya as-salafu wallahi alayhim ajma'in, ndio madhhabu waliofahamu muhadithina na fuqaha wa madhehebu yote manne. Ingawa kuna wale ambao kwamba ni wachache wamepinga, hata kwetu katika madhehebu ya Imam Shafi yuko kama Al-Qadhi Abu Tayyib asema hakuna ikhtilafu al-matali, lakini ni mmoja ama wawili katika maelfu na maelfu kati ya wanazuoni wa madhehebu ya Imam Shafi. Na shangaa napokuta mtu anakwambia Shafi yenyewe ni wachache sana wanaosema kuwa hakuna ikhtilafu al-matali, kuwa kunao ikhtilafu al-matali, ama wengi wanakataa hilo.
Hata
Ni uzushi mkubwa huu. Mtu anaposema hivi anawazulia madhehebu ya Imam Shafi, ni kinyume kabisa na maneno kama haya.
wana.
Ni wachache, ni mmoja wawili, hawavuki watatu ambao kwamba wamesema miandamo haitofautiani na mwandamo ni mmoja. Ni wachache katika madhehebu ya Imam Shafi, ama wote wameafikiana.